We want to express our dissatisfaction by Isiolo County government in their recent attack to HRDs, bloggers, and critics of the government. Their formation is threat to fundamental human rights given by the Constitution, which intends to silence transparency and accountability for duty bearers. We condemn the conduct of the governor and his deputy in the strongest term possible and warn them against violations of our rights and threat against HRDs and human rights defenders. And far, we want to categorically state that the recent utterance of the governor is hate speech, which undermines peace and coexistence of people of Isiolo. His negative publicity of Borans was in bad taste, distasteful, and an incitement that has far-reaching implications which eventually will lead to genocide. Secondly, he sets out to attack HRDs and in particular Hassan Guyo Shano, who has been vocal about bad governance that has become our norm in Isiolo County. We condemn the heinous and barbaric attack against our elderly human rights defender, which is in contravention of the Constitution and undermining the freedom of expression, opinion, and free thinking, as well as looking down upon the role of HRDs and civil society in the county. This kind of attack has always stirred hatred and animosity that has left regrettable footprints. And for instance, the recent attack against a blogger in Meru called Sniper. May his soul rest in peace. In addition, the sentiment of the governor was echoed by Deputy Governor Dr. James Lowassa during the Jamhuri Day celebration, where he asked the security apparatus to apprehend bloggers and HRDs who he perceived as bully. This points to the motive of Isiolo County government to curtail the freedom of expression as enshrined in the Constitution. This is a dread threat to lives of those criticizing the government in local FM, social media platform, and those asking questions on misuse of public funds. Finally, our lives are in danger, despite the constitutional right, and as such, we call upon relevant authorities to take swift action against the high-level individuals inciting communities, profiling them, and vilifying them, as well as threatening HRDs to avert the dangers posed by these heinous act by leaders. We are calling upon Kenya National Human Rights. We are calling upon Haki Africa. We are calling upon security agents, DCI, the County Security Committee, and the Ministry of Internal Security to act upon these high-placed individuals who are threatening our peace.
Mine is just to our leaders. I'm just urging them not to use their power to intimidate us, to threaten us, or create fear among us. We are here to keep them accountable. If they are not giving service delivery to our people, we can just criticize them because criticism inakubalika. Kama huwezi fanyia wananchi kazi, sisi tutasema. Kama unafanya kazi, tutasema. Lakini huwezi kutukatiza sauti kusema mnaniongelea ama mnasema hivi. Sisi kama wanaharakati, kazi yetu to keep you check and balance. Lazima tufanye accountability. Lazima uwe accountable na transparency to everything that you are doing to public coffers. Thank you.
My name's Anab Kasim, one of the HRDs in Isiolo County. I echo the same statement. We don't need bullies, we don't need intimidation and threats. The HRDs ni watu wa kuvolunteer. They usually put accountability to the leadership.
They usually raise concerns and issues. And if you find the issues are like irritating, you need to grow thick skin. I've said mine juicy. I just need to echo. The oversight issues or mandate is with the MCAs and the senator. And both two arms are sleeping on their job. Why are they earning salaries if they cannot do what they are mandated to do? Isiolo, we need those two bodies to rise up and do what is supposed to be done. To the Speaker of the Isiolo County Assembly, he promised us live streaming of the County Assembly issues. Ever since siku moja mbili, it has gone down. The Hansard is not updated. The public gallery is still under construction, whereby tungekuwa tunafuatilia as HRDs. So kazi kwa speaker to fulfill his promise and to make sure that it is consistent na inakaa pale. Na the public gallery, it is on high demand. We need the public gallery at the assembly ikuwe opened so that we can follow up what is happening in the county assembly of Isiolo County. Asante sana.
Kwa wakati huu mwaka mmoja na nusu walikuwa wamechukua pesa ya budget 2022-23. Pesa zimesemekana kwa kwamba hizo pesa zitaenda kusaidia umma katika janga la ukame, lakini kibahati mbaya hakuna chochote za msaada ambaye tumepata. Leo tumekabiliwa na El Nino, ingawa tumesikia serikali pia wametoa pesa na kiasi ya pesa za kaunti pia hatujaweza kusaidika, kwa sababu tuko na shida ya njaa, kwa sababu ya ukame, tuko na shida ya uskuli, barabara na mambo zote zile za kimaendeleo. Halafu kwa sababu kaunti inagawanyika sehemu mbili, executive na assembly. Assembly ambayo wangeweza kukosoa executive hawajafanya kazi vile inavyotakikana. Hivi sasa hatuoni hata assembly wako hai, kwa sababu mara tatu au mara nne walikuwa wanang'ang'ania leader of majority. Mpaka sasa sisi county assembly hawana leaders of majority. Kwa hivyo ikiwa assembly haifanyi kazi, basi itakuwa one man show, governor atafanya vile anavyotaka. Ndipo sisi kama wanaharakati tumeungana kuzungumzia hiyo na kuona kwamba dhulma isiendelee zaidi, wakati watu wetu, mayatima yetu, wa single mothers yetu, walemavu na nini, wale maskini zote wako na shida ambaye wangeweza kufaidika kutoka ugatuzi. Kwa hivyo tulijaribu kuandika mabarua kulalamika, lakini hata mamamliko zetu naonekana wameziba kwa njia moja au nyingine. Sasa ndio walipofanya meeting zao za harambee walitutaja, walisema ya kwamba human right, walipuuza zale maoni zetu za human right na akatutaja ili kukashifu wale watu ambaye wako kwa haki ya kibinadamu na utetezi wetu. Kwa hivyo haya ikiwa itaendelea na pesa zikipatikana zote zinaingia katika ufisadi na umma yetu ambaye wametumika jina yao wametumia kupata pesa hawafaidiki, basi sisi tunaomba walimwengu human right ambaye ni international na serikali ambayo wanaangalia mambo ya ugatuzi wazingatie mambo, kwa sababu cha kwanza mabarua zetu tumeandika kwa EACC, yani anti-corruption, tumeandika barua nyingi kwa Controller of Budget, tumeandika mabarua kulalamika kwa Senate na Auditor General. Hayo yote naonekana mpaka sasa hakuna shughuli imefanyiwa na ufisadi vimezidi, na kwa sababu Governor hasa anapiga kifua yake kusema ya kwamba hakuna serikali inaweza kufanya yeye kitu, kwa sababu anajua vile anazungusha hiyo kazi, shida hawataweza kutatua shida ambaye yeye amekabili. Kwa hivyo yale ambayo imetuleta hapa ni kukashifu yale ambayo amezungumza gavana na kutaja majina ya watu na makabila na kuganganisha kabila ingine kwa adui. Kwa jina la Kiborana anasema nyapa. Nyapa ni kusema ni adui, ni kuweka uchuki haswa ya Borana baina ya makabila ambaye wanaishi katika Isiolo. Na kama hiyo ndio uongozi, basi tuko na shida na Isiolo, hatutaweza kuendelea vivyote. Kwa hivyo tunaomba waandishi habari pia wapeperushe hiyo, kwa sababu sisi Isiolo tuko na shida na nyinyi ndio voice of voiceless.